So katika hii ripoti ya hali ya uwekezaji kama unavyoona, ndo pale tunapotenganisha kati ya active part na passive part, ambapo passive part kama tulivyoongelea ni kwa ajili ya muda mrefu, active part ni kwa ajili ya muda mfupi. Katika unit haitabadilika isipokuwa labda ukiongeza kununua kwa mwezi huo, ndani ya mwezi huo ukaamua kuongeza au ukapunguza mwishoni wa mwezi, au sio? Inategemea, lakini kama ukibakiza vile vile haitabadilika. Kitachoweza kubadilika ni bei. Hii ndio unaweza kutrack kwamba unaangalia, je, bei ya Chuga Cement katika mwezi Januari tarehe 1 ilikuwa 13,000. Je, tarehe 31 imekuwa bei gani? Imebaki vile vile. Kwa hiyo hakuna hela ambayo itaongezeka. Haya, UTT AMIS kipande kimoja kilikuwa 305. Mwisho wa mwezi kikawa 307. Kwa lazima kutakuwa na ongezeko la hela. Kwa ukimala na unit zetu ambazo ni zile zile, hela hii hapa inapatikana. Tunakuja kwenye dola, ilikuwa 2344, hapa imeongezeka. Kwa kimara itaongezeka. Kwa subtotal ni sawa sana kuchukua hii za active zote unazijumlisha, tunapata subtotal. Kwa subtotal ya mwanzoni ilikuwa milioni 31,900,000, lakini tumeishia hapa ni mwishoni mwa mwezi ni milioni 32,100,000. Kwa hiyo katika active part imeongezeka. Haya, tunakuja katika kiwanja. Kiwanja square mita 400 hiyo hiyo kwa shilingi 13,000. Haijabadilika chochote. Dhahabu napo haijabadilika kwa mwezi wa kwanza. Napo unaangalia fixed deposit kama tulivyowaambia, kuna miezi sita, tutafanya miezi 6 na mwaka. So na hapo unaangalia jumla hii hapa, subtotal ya hapa ndio unachukua ya passive part, na hela iliyoinvestiwa yote ni unachukua ya active part jumlisha hii. Nadhani hapo kama hujanielewa ni kwamba hii tumejaribu kutenganisha. Hii ni upande wa active assets nilizoelezea, hii ni upande wa passive assets. Hii ni jumla ya active assets zilizowekezwa na hii ni jumla ya active assets, passive assets zilizowekezwa, na hii ni mwanzo wa mwezi. Ikifika mwisho wa mwezi nao format inakuwa hivyo hivyo. Wewe unacho track ni ongezeko la fedha. Ukiangalia katika hilo uliowekeza, uliwekeza milioni 67,132,976, imekuwa mpaka milioni 67,320,970. Lakini kumbuka kuna hela umebakiza. Hela ulibakiza ni milioni 32 hii hapa, ambapo mara nyingi inakuwa sawa sana hapa juu kiasi kilichobaki. Ukijumlisha kwa mwanzo wa mwezi ni milioni 200, lakini ukijumlisha huku kwa mwanzo wa mwezi wa huku inakuwa milioni 200,197. Kwa hiyo imeongezeka shilingi 197,000 kwa mwezi jana. Umeona hapo? Kwa hiyo hela jumla imeongezeka 197,000. So tuchukulie kwa mfano hii, to cut story wrong au short, tutajaribu kuweka upande mmoja mmoja. Mwezi wa tatu kiwanja chako ukasikia kimepanda thamani, kwamba kuna mradi mpya umetokea ambapo utajenga kiwanda. Kwa mwezi wa tatu, tuchukulie mwezi wa tatu labda ndio miaka mitatu imepita, ili nikupe mfano. Kwa sababu hiyo square mita moja ikapanda thamani, au sio? Kwa mwezi wa tatu mwanzoni ilikuwa 13,000, lakini baada ya mwisho wa mwezi wa tatu thamani mpya kiwanja chako kikapanda mara mbili yake, labda 26,000. Tuchukue mfano, tuchukulia mfano 26.
Hii hapa. Haya, 26,000. Hapa maana yake ni kwamba sasa hivi kiwanja chako chenye square mita 400 sasa hivi thamani yake milioni 10,400,000. Jumla yake subtotal imeongezeka ikawa milioni 40 ila mwezi wa tatu mwishoni. Kwa hiyo obviously katika hela yako jumla hapa, jumla kuu umeona imetoka milioni 200 mpaka milioni 205. Tunachukulia mfano haya, tuchukulie mfano mwezi wa tatu kidogo, hela ilikuwa ile ile 2361, tuchukue ile ile kwa mfano, tumeenda nayo hiyo, au sio? Ukapata taarifa labda huko mabenki huko labda nini ime taarifa huko dola imeshuka, thamani ya dola imeshuka, maana inashuka kulingana, imeshuka mpaka 2310. Chukulia mfano, kwa hiyo inabadilika hapo pap, maana ikibadilika hapa ila inapungua na hapa inapungua, au sio? Haya, kama kawaida mambo yameenda vizuri, imeongezeka 3 na 9, au sio? Tuchukue mfano. Haya, hii mwezi wa tatu. Tuchukue dhahabu napo, dhahabu tuache nayo. Haya, tunakuja mwezi wa sita. Mwezi wa sita ukaamua bwana, hii milioni na shida na hela, na shida na hela, niuze ipi? Unaona kiwanja chako hiki kinakutamanisha, una shida ya hela ya kama milioni 10, yani una shida na hela faster, au sio? Kumbuka unapofungia March ndo unaanzia April upande huko, au sio? Kitu chochote kilichobadilika hapa kinaanzia huku. Kwa hiyo hiyo mkumbuke, au sio? Inapokuwa. Kwa hiyo kwa March tuliishia hapa, au sio? Tukija kwa April unaamua kuuza. Kuuza nini? Kiwanja. Maana kiwanja mimi naona ni ile tu hela yangu, au sio? Chukua hapa kiwanja mwezi wa tarehe 1 mwezi wa hii ni Aprili, nitaibadilisha tu hii nitaibadilisha kwa sababu ni copy active. Kuna template itakuwa tofauti. Tarehe 1 mwezi wa 4, chukue kwa mfano. Unachobadilisha hapa ilibadilika, ilikuwa 309. Alafu hapa ilikuwa 2310 ilishuka. Alafu kiwanja kilipata mara mbili yake thamani, dhahabu ilibaki vile vile, au sio? Sasa unataka kuuza kiwanja chako, unakuja hapa tarehe ngapi kuuza kiwanja kwa square meter, tarehe kwa mfano 20 tarehe 5 Aprili mwezi wa 4 mwaka 2023, au sio? Tarehe 4 Aprili, tarehe 5 Aprili, twende tarehe 5 Aprili. Okay. 23. Tunakuja hapo type of format hapa, format cells, kwa sababu ni tarehe Tunakuja tarehe tunaweka hapa, au sio? Okay, 5 April hivyo tu, au sio? Haya, unit ngapi? 400. Bei ya sasa 26,000 umeuza. Haya, ukauza 26,000 yako. Kwa hiyo kama tulivyosema, March kiwanja kilipanda thamani mara mbili yake. Kwa April ukaamua ukiuze. So itakavyokuwa itakuwa kama ifuatavyo. Kumbuka tarehe 1 April kiwanja chako kilipata thamani ikafikia milioni 10, milioni 10,400. Na siku zote upande wa huku unakuwa sawasawa na upande wa huku mwishoni, isipokuwa labda ukaamua April uongeze kununua chochote. Kama ukiongeza kununua vyovyote ndani yake itabadilika. So ardhi ikapanda, akaamua tarehe 5, hii hapa tarehe 5, unaona, auze. Akauza akapata milioni 10 yake, ikaongezeka milioni 10, kwa kiasi kilichobaki cash idle inaongezeka, kwa hiyo ikaongezeka milioni moja, milioni 158. Haya, baada ya mwisho wa mwaka, baada ya mwisho wa mwezi huo wa April, kuna mambo yalitokea kidogo. Thamani ya UTT AMIS kwa bahati mbaya ikashuka. Tuchukue kwa mfano imeshuka. Alafu dola nayo, dola ikapanda, sio ikapanda. Kwa ikapelekea increase ya ikawa milioni 31, ikawa milioni 31, jumla ikapanda ikawa milioni 32,130, au sio? Haya, tukija kwenye kiwanja hapa tulikitoa, dhahabu bado haijapanda, riba yetu haijapanda. Kwa hiyo jumla kuu ni milioni 19,500. Total investment, hela tuliyowekeza ni milioni 51. Kwa nini imepungua? Mtu anaweza kusema kwa nini imepungua? Kwa sababu tumeuza kiwanja chetu. Kwa hela ambayo haijawekezwa ipo hapa chap milioni 58. Kwa faida inakuwa milioni 2 na 10. Ukitoa hapo unapata milioni 5, ambayo milioni 5 basically ni faida ya kile kiwanja na faida zingine zilizopata. Sasa tuchukulie kwa mfano, kwa sababu ilikuwa Januari, Januari tuliweka fixed deposit yetu hii hapa. Tuje kwenye fixed deposit. Fixed deposit au sio? Fixed deposit yetu ilikuwa milioni ngapi? Milioni 20 hii hapa, au sio? Tarehe 1 Januari. Kwa tarehe 1 Januari mpaka mwezi wa 6, tarehe 1 Januari mpaka tarehe 31, kwa tarehe 1 mpaka 31 Mei mwezi wa tarehe 1 Juni, chukue tarehe 1 Juni ndiyo siku ya tarehe 31 Mei ndio siku ambayo tutalipwa riba yetu ya kwanza. Yeah, ndio hicho. Kwa hapa Aprili, Mei, tarehe 1 Mei. Tarehe 1 Mei ilipanda hivyo hivyo, ilikuwa hivyo hivyo, lakini tarehe 31 Mei tunalipwa nusu ya riba yetu, ambapo kwa mwaka ni milioni 2. Kwa hiyo nusu yake itakuwa milioni 1. Kwa hiyo unafanyaje? Sasa na kuchukua hii hapa jumlisha milioni 20 sawa sana kuchukua hii jumlisha milioni, unaweka bracket sawa na kuweka.
Bracket hiyo hiyo milioni 20 mara nusu riba yake itakuwa 5% kwa 0.05 ya hiyo amount ambayo unabonyeza enter, inakuwa no, ya milioni 21, inakuwa milioni 21. Kwa hiyo inaongezeka milioni 21, milioni 1 inakuwa imeongezeka, au sio? Okay, na tuchukulie kwa mfano dhahabu mwisho wa mwezi nayo ikaongezeka ikawa 55,000. Kwa hapa anaonyesha thamani imepanda, au sio? Kwamba mfuko umeongezeka milioni 21. Kwa hiyo unapiga mahesabu ya riba ambayo imeongezeka, riba ambayo imekulipa. Kama amekulipa milioni 1 unaiweka, kama amelipa 500,000 unaiweka, au sio? Hivyo hivyo mpaka mwishoni. Kwa mfano mwishoni, tuchukulie Disemba hii. Disemba yako tarehe 31 mwezi wa 12, Disemba 31 wanakumalizia mzigo wako 31 mwezi wa 12. Sasa unachofanya kwa sababu hii itakuwa ni milioni 21 sasa hivi, au sio? Usimamua unalipa bila baada ya miezi 6. 1 2 3 1 2 3, okay. Kwa inapokuwa sasa hivi ni unaweka iziko tu milioni 21 hii, au sio? Jumlisha kiasi kilichobaki milioni 1. Au unaweza kufanya kwamba kiasi kilichobaki ili huyu uelewe, sio ikiwa cumulative ndani ya mwaka, maana tulisema milioni 22, lakini mwaka hujaisha, kwa hiyo unachukua ile ya mwanzoni ambayo ni milioni 20, milioni 20, milioni 20 ambayo ni hapa, tuchukue hapa pap mara 0.05 alafu nafunga na kwa milioni nimekosea tena, milioni 21 jumlisha bracket 20 million 1 2 3 3 1 2 3. Samani inakuwa kidogo over, nafanya kitu ipo wrong ya inakuwa milioni 22. Kwa milioni 22 yako, na hiyo milioni 22 yako unaijumlisha. Ukaamua labda tarehe 31 hiyo hiyo ukaamua uichukue hela yako, unakuja hapa, unakuja fixed deposit. Hiyo unaona kama haijajifix yenyewe, lakini template imefixiwa, msijali. Unaona hapo kidogo tarehe 31 Disemba. Haya, bia sasa umechukua fixed deposit yako milioni 22. 1 2 3 1 2 3, sio? Unajua unaangalia kitu gani? Sawa, ni hayo tu.
Baada ya kuangalia mwishoni, ushajua mwenendo wa miamala table yako, ni rahisi kuangalia. Unakuja into year kwamba details, kiasi cha mwishoni Disemba hiki hapa, kiasi mwanzoni, faida au hasara jumla, faida au hasara. Baada ya kuona yote jinsi inavyofanya kazi hii ripoti yetu, ni muhimu nikumbushie mambo kadhaa kwamba kwa mfano miamala ambayo ulifanya hii mwisho wa mwezi wa uwekezaji, hizi entity ulizoziweka hapa ndo entity ambazo zinatakiwa zianze mwanzoni wa mwezi unaofuata. Zinatakiwa, yaani una copy na kupaste tunaweka huko, isipokuwa labda umenunua, umeamua kuongeza mwanzo wa mwezi, umeamua kuongeza uwekezaji wowote au umenunua uwekezaji wowote mpya. Lakini mara nyingi kama hujafanya mabadiliko yoyote, inapoishia hapa unaweka mwaka ujao. Na uzuri huu unaweza kutumia kila mwaka. Wewe unachofanya tu ukishamaliza mwaka husika una copy, au kama ile template nilokupa una save as, una copy una paste sehemu nyingine. Kwa mfano kasi chukulie kwa mfano hapo kwenye business au sio? Unaangalia, unatenganisha mwaka huu ni ripoti uwekezaji mwaka gani 2022, una copy una paste hapa, unaweka 2023, unaendelea nayo, unaanza vile vile. Tofauti yako una copy na kupaste, unabadilisha entities. Na njia nyingine rahisi naweza kuambia kwamba ile template nilokutumia, kwa mfano ni mwaka wa kwanza, una save as ili ile template ibaki tupu kama tupu. Itakusaidia kuweza kuanza mwaka mwingine kiurahisi. Nadhani hiyo itakuwa njia rahisi ya kueleweka. So kama nilivyoeleza, hii ni njia nzuri ya kuweka uwekezaji, miamala na hali ya uwekezaji, na pia inafanyika kulingana, haifanyiki kwa mwenendo wa biashara wa kawaida ya kuuza kununua, kwa mfano duka, hii haifai. Hii inafaa kwa uwekezaji, unaiacha hela inakufanyia kazi. Asanteni sana, mjifunze ili muweze kuweka mwafaka wa uwekezaji wenu. Asanteni sana, natakia wakati mwema. Chao.